Bongo. Bongo.
We mama we, we mama we, we mama we, we mama we. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, najua nimependa yani mpaka basi, yeah. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi.
Jay R Joniour kama kawa niko hapa ndani da ana tupo na HAMORAPA by the way. Tupo na watu wengine wengi. Mtoto yani hilo jina Wolper kama limenikaa kali na nitoka tu Wolper wake. Afu Tanzania na kawaida kukremisha watu majina ambayo pia hayapo, lakini haina noma. Ni ya kabila gani? Kuna tofauti ya uvaaji. Kuna Wamasai sijui wanageuzaga hizo nguo zao na kuna wengine huwa wanavaa mbele. HAMORAPA hiyo ni ya kina nani hiyo?
Ya Masai pia.
Ah, ni ya Wamasai.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuchagua Wamasai? Nimesikia wanatokea kusini.
Yeah, natokea kusini.
Kwa nini umevaa vazi la Kimasai?
Da, kwa sababu bosi wangu ndo ameni design hivi leo nitoke hivi Kimasai yani. Kapenda nitoke hivi, ndo designer wangu na ni bosi wangu. Irene Sabuka yani.
Okay. Yani Irene Sabuka ndo designer wako na ndo bosi wako.
Yeah. Yeah, manager yani.
Okay, sawa, haina noma. Karibu sana by the way. Ndo interview yako ya kwanza radio, sio?
Asante sana.
Planet Bongo.
Yeah, na interview yangu ya kwanza Planet Bongo.
Ah, sawa. Na bibi Nancy, eh? Ni Nancy.
Official na.
Official Nancy. No, achana na official, naizungumzia jina lako la kuzaliwa, si Nancy?
Na
Na afuacha mambo yako. Anapita. Anapita, unaona sasa mapema anaanza kupewa vitu vipya. Ni Nancy, ni nani nani? Nataka jina lako lile la kwenye makaratasi kabisa, vyeti.
Nancy.
Nancy. Sawa, kwa hiyo official Nancy ndio unavyosomeka Instagram.
Official na.
Official na. Haya bana, karibu sana kwenye show. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, watu wanakufananisha na Wolper, wanakuita Wolper wa HAMORAPA. Ili swala wewe unalichukuliaje?
Mi alijanilia uzito sana kwa sababu kila mtu anaongea kwa sababu ana mdomo wa kuongea.
Yeah.
Ila mi ninachoangalia kikubwa kwamba HAMORAPA ni wapi anasimama, HAMORAPA ni kipi anachofanya, HAMORAPA ni kipi tunatakiwa kufanya ili asogee hapo alipo na kwenda sehemu nyingine. Maneno ya watu kufananishwa na mtu au kufanya, kwanza ni star mkubwa, useme kufananishwa naye, mtu anaweza ukafurahi ukasema umefananishwa na mtu mkubwa, lakini mimi ninachoangalia ni kazi.
Yeah. Ah, unachokiangalia wewe ni kazi. Na nilisikia juzi kati hivi watu walisema kwamba waliohusisha kati yako wewe na HAMORAPA kwamba mna mahusiano ya kimapenzi, jambo ambalo ulizungumza sana, ulitumia nguvu nyingi sana kulikemea, mpaka mimi nikajiuliza maswali mengi sana, kwa nini ulitumia ile nguvu? Ni kwamba unadhani HAMORAPA deserve kuwa mwanaume wako au ni vipi? Nini kilitokea pale mpaka ikawa vile?
Mimi naomba kwanza aongelee hilo yeye alafu mimi nitamaliza.
Mimi nimelipeleka kwako na maana sana. Yaani hiyo ladies first, kwa hiyo wewe ndio inatakiwa wa kwanza kujibu alafu yeye afuate.
Mimi na HAMORAPA ni wapenzi muda mrefu, sikatai.
Wapenzi kwa maana kwamba mna date.
Yeah.
Sasa yale mambo ya kwamba sisi sio wapenzi msitufananishe na Wolper na nini yalitokea wapi?
Unajua mambo yamechanganyika, yamechanganya. Ndio maana nikasema hebu anze yeye kuongea afu mimi nitamaliza.
Hapa tushafika sehemu nzuri sana. Sasa sihitaji tena HAMORAPA, tulia brother, tutafika kwako, tutafika kwako.
Poa poa, sijali sijali sijali.
Tuendelee na kwa bibi Nancy. Nyinyi ni wapenzi kwa muda mrefu, lakini ulipoambiwa kwamba ni wapenzi ukaongea sana. Nini kilikupelekea ukawa na wasiwasi ule mpaka ukaongea?
Unajua
Unamuonea aibu baba, sio kaka kando hapo.
sio hivyo. Mimi na HAMORAPA ni washikaji muda mrefu sana mpaka ikapelekea tukadate.
Yeah.
Na hata kipindi anavyotoa nyimbo yake hii, yani yeah. Na
Nini yani?
Naomba aongee kidogo.
Yaani wakati anatoa nyimbo yake wewe, yani nini kilikutia?
Kuna kitu hapo katikati anatakiwa yeye akiongee kwanza, akishakiongea kwanza mimi ndo naweza kukijazia.
Nyie msinifanyie mambo yenu, msije mmekuja mmenimezea majibu ndani.
Hujajua.
Mimi sitaki kazi hiyo.
Hapana, hujajua pointi yangu.
Yeah.
Hebu mpe nafasi ya aongee kwanza hicho kitu afu mimi nitajazia.
Blaza.
Oi.
Kwa heshima yako, sio kama nimetoka kwamba nimemsikilizia. Yaani hiyo nimerudi kwako ili nikusikilize, unataka kuniambia nini? Ilikuwaje mpaka mkawa wapenzi? Kaniambia ni kwa muda mrefu, nini kilitokea?
Yeah, unajua huyu wa leo sio yule Wolper ambaye mlikuwa mnasema upafeki, unaona?
Okay.
Yeah, huyu ni mtu wangu wa muda, unaona? Ni siku hujamwangalia fresh, yani sio yule ujue.
Na nilifika, sikutaka kumjaji, nilidhani kabadilisha style ya nywele.
Hapana, sio.
Unajua kuna watoto wa kike siku hizi, si unajua nywele zao hizi. Alafu rangi ndo nilidhani kabadilisha style ya nywele. Unajua kuna watoto wa kike siku hizi, si unajua nywele zao hizi. Alafu rangi ndo mule mule unaweza kujitia umbea kwamba mbona huyu namuona kama sie. Anakwambia sie nimefanya nini? Nina doa. Kwa hiyo huyu jamani, sasa Wolper mwenyewe wa Harmorapa ndo yupo ndani hapa.
Yeah.
Ubavu.
Shida.
Sawa mwanangu. Kwa hiyo huyu ndo mpenzi wako ambaye ndo kama Wolper rasmi sasa kwa Harmorapa.
Yeah. Yeah,
Sawa. Basi tutambulishie anaitwa nani, mlikutana vipi?
yeah. Yeye anaitwa, yaani anatumia official na.
Official na.
Yeah.
Okay.
Unaona. Tulikutana muda mrefu sana sana, unaona. Takriban mwaka mzima hivi.
Yeah.
Unaona? Mpaka kufika hapa leo.
Yeah, mwaka mzima kabla watu kukujua mpaka mmefika hapa leo.
Yeah.
Mlikutana wapi? Kwa sababu nasikia niliambiwa kwamba mishemishe zako ulikuwa unauza mabegi pande za Mwenge. Mlikutana vipi sana huyu?
Mimi unajua begi ilikuwa zinauzwa za watoto wa kike. Watoto wa kike ndo lazima avutiwe na muda wote, ndo nilikuwa ndo wateja wangu kiufupi.
Kuna mabegi ya watoto wa kike?
Yeah.
Ah, pochi.
Yeah, pochi ya handbag nini, ma school bag nilikuwa nauza pia, unaona. Kwa hiyo watoto wa kike ndo ile mabosi zangu walikuwaga.
Michezo yao hii na unajua hii karibu ndoa ile. Sawa, haina noma. Kwa hiyo kwenye kumuuzia uzia ukaona na soko kweli toto kama hili kila siku tu mimi tu mimi tu.
Yeah. Jamani kuna nini?
Najiweka.
Jeka.
Hivi ni Makonde ni nani?
Mimi ni Makua, sio Makonde.
Ni Makua, sio Makonde. Kwa hiyo kuna toto lake Makua hapa najiweka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio uhusiano wenu ukaanzia hapo. Na mpaka leo hii umekuja naye ni kwa maana kuja pia kututambulishia mpenzi wako.
Yeah, leo ndo nimekuja rasmi kuwatambulisha mpenzi wangu.
Sawa. Umekuja kututambulishia mpenzi wako. Anaitwa na, sio?
Ndio.
Na kwa nini ukumchukua yule Wolper ukaja naye hapo, umekuja na huyu ambaye ndo mpenzi wako? Yaani kwa nini ukutaka kutumia ile stunt kwamba tumchukue Wolper twende naye, umekuja na mpenzi wako leo?
Kwa sababu kwamba watu wanaongea sana, unaona, kwamba kuhusu yule Wolper. Afu kama inavyojulikana yule alikuwa ni nani, rafiki yangu pia, unaona?
Yeah.
Rafiki wa kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wanaongea nini, unaona? Sasa naona kwa nini isifanye hiki leo? Nije rasmi na mpenzi wangu, nije nimtambulishe. Unaona, ili watu waache kuongea kwamba Wolper fake, Wolper fake. Leo nimtambulishe Wolper
Wolper rapper.
original mwenyewe.
Mimi naomba niongezee hapo. Yaani kikubwa kwamba ilikuwa hivi kwamba ile video yani ilikuwa mimi ndo nihusike mule ndani.
Okay.
Ila kwa sababu ya mambo yanayobana ya hapa town, zile mishemishe, ikatokea kwamba sikuwepo. Ila video queen halisi ambaye alikuwa anamtaka awepo mule ndani ni Official Na,
Wewe ambaye ni wewe huyo.
ambaye ndo mimi.
Lakini ikashindikana, ikabidi yule mtoto kama achukue tu nafasi yako.
Ikashindikana, ikabidi yule ndo aplay nafasi yangu.
Ape nafasi.
Hali kama imekuwa nzuri hivi. Haya, kwa hiyo na wewe ni video vixen, unafanya hizo mambo.
Yeah.
Mara ya kwanza kuanza kujua kwamba boyfriend wako Harmorapa anaanza kupata mileage watu kumsikiliza kuwa star, ulichukuliaje hilo swala kusikia kwamba baby kumbe naye anazungumziwa sasa hivi mjini?
Yaani ni kitu kikubwa tuseme. Alafu ni kitu ambacho ni kila siku ambacho nilikuwa namuhusia yeye kwamba ipo siku itakuwa hivi, ipo siku itakuwa hivi.
Alafu acha
I swear, yani ni kitu hapana, naongea ukweli, ni kitu ambacho nilikuwa namuhusia kila kitu.
mambo yako.
Akikazana na atafika sehemu ambako anataka yeye.
Wewe uliona nini kwa Harmorapa mpaka ukamwambia kwamba Kuna siku utafika pahala watu watakufahamu, utakuwa mkubwa. Nini ambacho ulichokiona kwake?
Kipaji, ana kipaji cha kuimba, anaimba vizuri kwa kweli, mziki ambao unaeleweka. Kwa hiyo kile kipaji chake ndio kinanionyesha mimi kwamba anaweza kafika sehemu fulani.
Bana Harmorapa, ngoja mimi nirudi kwako mwanangu.
Oi.
We upo katika mainstream sasa hivi kwa sababu watu wanakufananisha na Harmonize.
Yeah.
Sio? Unadhani hili vuguvugu la kwamba wewe unafanana na Harmonize likiondoka unaweza ukasustain kwenye muziki?
Yeah, ili vuguvugu likiondoka, mimi nitaspend kwenye muziki kwa sababu muziki mimi pia sijaanza leo. Unaona? Yaani imetokea tu kwamba imekuja kwa sababu ndo imetokea, lakini mimi muziki nimeanza kitambo, nimeaso sana. Unaona? Kwa hiyo nimejipanga, kwa hata kama hii vuguvugu ikiisha, mimi nitasimama kama mimi yani.
Unajifananisha na level gani katika wasanii wa kibongo ambao unawajua? Level gani unajiweka wewe?
Mimi ya mimi binafsi najiweka level kubwa sana yani.
Kama ipi? Akina nani?
Ya kina Fid Q.
Fid Q. Anapita, you can say something. Mbona unacheka tu? Anapita kweli, yani unadhani kwamba unaweza acha tumwangushe Fid Q ama rapper simame hapa wakalia watu wote vichwani. Unadhani unaweza kufanya hiyo?
Ya inawezekana yani.
Sema fresh anapojiamini hivyo. Napenda sana watu kama hao.
Anapita anapita, kuna kitu atakazungumza lakini kama nini? Nini? Anapita nini? Mbona kama una kitu utakazungumza alafu kama Diana unaona bora ujiache tu kimpango gani? Sawa. Haina noma. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nahitaji kufahamu kutoka kwa Harmorapa.
Yeah.
Kabla hujawa msanii, maana umesema ni Fid Q, nani ambaye alikuwa inspiration sana kwako? Nani ambaye ulikuwa unamwangalia ukasema huyu bwana huyu at least nikifanya kama huyu nitafika sehemu, huyu ndo mentor wangu kwa mfano?
Yeah, yani kwa mfano mimi binafsi nilikuwa namwangalia sana Fid Q, kwa napenda mistari yake, ana mistari kwenzi yani, ambapo ukisikiliza kwa haraka haraka huwezi jua anaongea nini na anamaanisha nini. Ila ukikaa vizuri unaisikiliza, unajua jamaa alikaa chini akaandika kitu ambacho kipo reality yani.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sasa Nancy, unamwona wapi Harmorapa baada ya miaka 3?
Mbali sana.
Wapi?
Dunia mbali. Sijui nikwambie dunia wapi? Dunia tofauti kabisa.
Unadhani atakuwa amefika level kama za kina Harmonize na kuwapita watu kama kina Diamond atakuwa kafika hapo?
Yeah, kitu kama hicho.
Mbona unamwamini sana huyu bwana? Yaani ana nini? Ana nini? Eh bana, isiyo tabu. Harmorapa si unachana? Unachana kabisa mwanangu.
Yeah.
Hem, tufanyie kama dundo moja hivi kwanza, Harmorapa ajichanishe hapa. Alafu tuone nini ambacho kinachoendelea baada ya hapo. Ngoja DJ Day atupe mdundo alafu ufanye kitu, sio?
So good.
Haina noma mwanangu. Tuanze today, hem tupigie beat moja nzuri ngumu laini itakavyokuwa, lakini Harmorapa ni mtu ambaye ana sifa kibao kwa mujibu wa Nance, ana talent na yeye mwenyewe kazungumza kwamba ana talent na watu wanamfahamu. Tumsikilizeni huyu hapo mwenyewe tunatucha. Tuanze tu.
Oh. Yeah.
Chop.
Yo, wapi nisikopita kuhangaika na pilika, maisha ya msoto kama kulamba galasa, kupata na kukosa, mchezo siyo na kisa, kihali ya nkunge kijikuna toa unga, nimepalika sina rika, mama wa leo si goli kipa, niko njia panda kizalanza kutanda, navuta picha ile kesho ya kucha vipi, wembe machoko ra mtaani ndiyo lazidi, baba kujichetua sio kama kusudi, refu limekaba mandugu wanakufuru, ukatamani kukaba ukatamani ukaaba, mwisho wa siku jeneza la futi 7, njaa imekuwa kali zidi ya kisu cha ngariba, japo ni hali ngumu stajimalo shirikina, ikitoweka hutoweka kama shale yo.
Chop. Yeah. Chop. Itoweka kama shale, ikitoweka na toweka kama mshale.
Yeah. Toweka kama shale, toweka kama shale yo.
Yeah.
Hali tete hadi natetemeka kila kukicha, afadhali ya jana nitaji kupiga tu nalo taji napanguka najituma kuedebishe usiku na mchana, ikisema nike kabisa refu lina kabako, bado nachopata kikizi kumekido mawazo yosongwa na dundika ka spika, si kama nimechizika kwa tembea nongea mimacho mekundu so kama nakula kaa neno nalo tawala kwangu ni hali mbaya, riziki haipangwi inakuja kama fungu nafika ishigwe majungu la msingi ni kwamba Mungu refu limekaba mandugu usikufuru, ukatamani kukaba ukatamani ukaaba, mwisho wa siku jeneza la futi 7.
Yeah. Sasa mwanangu, watu ambao wanasema kwamba Wewe upo kwa ajili tu ya kiki ya Harmonize. Mbali na hapo hauna uwezo kabisa wa kufanya kitu kingine chochote. Unawaambia nini watu ambao wanaamini hivyo?
Wanakosea sana. Yaani wajua wanakosea yani. Wanakosea kuniambia hivyo yani, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nimejipanga, nimeaso na ngoma nyingi sana nje ya hii ambayo nimeitambulisha.
Yeah.
Na zote nisharekodi, zingine sijarekodi, pia na mikono mikali inafuata.
Oh.
Kwa hiyo sitegemee kwamba hii kiki ikiisha mimi nitapotea. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi. Unaona? Hii imekuwa ni njia tu mojawapo, pia imetokea kama ndio imeanza kunitambulisha yani, lakini nilikuwa nishajiandaa kwa sababu hata video nimefanya kabla hii kiki.
Yeah.
Kwa hiyo imetokea tu.
Acha mambo yako. Vile umefanya kabla hii kiki wewe.
Video nimefanya kabla ya kiki mwezi wa 12 tarehe 1, tarehe 19 director Alfana nikabidhi video yangu, nikasema Mungu akipenda mwezi wa kwanza taachia video rasmi yani.
Kwa hiyo kiki imejipitisha tu yenyewe.
Kiki yani imekuja kuja ile sasa unajua.
Wala ulikuwa una shida nayo. Kwani ushai kuonana hata na Harmonize, na Harmonize mwenyewe?
Ya nilionana ilikuwa mwaka mpya, mwaka huu tarehe 1 ile pale. Maisha Basement pale ilikuwa kuna show ya Dully Sykes, Harmonize alikuwa amemsindikiza kweli, nikabatika kuonana nao nikamsalimia kama kawaida. Fresh yani.
Ukamwambia bwana mimi naitwa HAMORAPA, au ilikuwa ndio ile akakuvimbia kwamba wewe nani wewe? Yaani wewe wote kuna wewe nani? Pita vile.
Amna, unajua mimi nimemsalimia nini unaona? Kawaida unajua ile kibinadamu fresh yani.
Akukukataa, sio kibinadamu fresh akukukataa.
Unajua
Nini? Najua nini? Mimi sijui akukukataa.
da yetu.
Sasa mwanangu umemtambulishia Nancy, unashinda yani kwani una wasiwasi, unamwogopa Harmonize?
Hapana, simuogopi.
Sasa alikukataa kukukataa siku hiyo tarehe 1 ule usiku wa mwaka mpya.
Sijui kama alionyesha kunikataa au hakunikataa, ila mimi sijui binafsi kwenye nafsi yake yani. Kama alinikataa ama vipi yani.
Lakini ila mlizungumza fresh tu.
Tulishia salamu kugana tu kama washikaji yani.
Yes, sawa, nishakuelewa. Yaani yeye alikuchukulia kama mshabiki tu kwamba bana fans wangu sio?
Yeah.
Basi sawa, haina noma. Mtoto mzuri ushamchumbia maana mwaka mmoja si haba.
Bado.
Nancy.
Mungu akipenda inshallah, tunaomba uzima tu.
Na upo radhi kuolewa na HAMORAPA?
Na niko radhi.
Watu wana kazi hapa mjini. Umekaa miaka yako 200, watu wanakuja mwezi mmoja tu, show zao 8 zikipatikana watu wanachukuana. Basi sawa, haina noma. Nilikuwa nataka HAMORAPA unifanyie kitu kimoja, nitajie marapa wako watano ambao unawakubali. Marapa wako watano ambao wewe binafsi unawakubali kwenye game ya hip hop bongo. Tena ngoja nichukue kalamu niandike sehemu ili isiwe tabu. Marapa wako watano.
Tano.
Sema nakusumbua, nipe hiyo karatasi. No, usipate tabu. Yeah, nipe hiyo.
Usijali.
Asante sana brother.
Okay.
Tuendelee.
Yeah.
Watano. Sio lazima upange kwa namba, eh? Unaweza ukaanza tu ni huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, afike watano alafu basi.
Yeah, marapa watano ambao mimi nawakubali Bongo.
Yeah.
Fid Q.
FQ.
Yeah, Farid Kubanda, jeshi la mtu mmoja.
Mentor yako huyo. Wa pili,
Jay Moo.
Mockumentary. Somo.
Mwana FA.
Falsafa.
Yeah.
Wanne.
Darasa.
CMG. Watano,
Salute, big up kwa GodZilla, namkubali sana Zizila.
Zizi. Zizi. Alikuwepo Jumatatu hapa kwenye 10 za maangamizi, ulimsikiliza?
Asikubahatika kumsikiliza.
Basi ya so poa kabisa, alifanya kitu kikubwa sana GodZilla mtu wa tano. Bana, kama ulikuwa fahamu ni kwa marapa ambao anawakubali HAMORAPA katika nafasi tano za marapa ambao yeye anawakubali, kamtaja Fid Q katika nafasi ya kwanza, Jay Moo, Mwana FA, Darasa na GodZilla. Narudia tena Fid Q, Jay Moo, Mwana FA, Darasa na GodZilla. Hao ndio marapa watano ambao HAMORAPA yeye binafsi anawakubali sana. Ngoma yako hebu ifanye kama unaizungumzia kidogo alafu tuisikilize ili turudi tena tupige story nyingine mwanangu.
Yeah, ngoma yangu naizungumzia kuwa kwanza ngoma, jina ngoma ni Usigawe Pasi.
Usigawe pasi.
Yeah, unaona? Kimfano mimi na bibi wangu nini? Sijagawa pasi mwaka mzima niko naye unajua.
Na mabegi yako lakini mtoto anakuvumilia. Hajakuletea zile za kimjini mjini zile za
Hajaniletea za kuvimba vimba, hamna, hajaleta.
kwa ulikuwa ukitaka kinyonge kwamba baby bwana leo nimepata zangu 200, hem chukua 200. Unaona hii liloning'inia hapo left milioni ngapi sija. HAMORAPA na uwezo. Yaani unaweza kuna kichango na unakigawa na wenzako. Basi sawa mwanangu, tuendelee. Kwa hiyo usigawe pasi.
Yeah.
Ndio hivyo yani, usigawe pasi kwamba ni tuwe na mapenzi ya kweli, unaona.
Yeah.
Yeah, so kwamba leo upo kwa huyu, kesho kwa huyu, inakuwa sio poa yani. La msingi kutulia na mtu wako nini fresh yani.
Planet Bongo. Planet Bongo.
We mama we, we mama we, we mama
Wendo moyo wa pili umeteka akili, nashindwa kula kulala, kazi kukufikiri. Siku mwenzenu batani sitokei, nimeshikwa na baby day after day. Siku mwenzenu batani sitokei, nimeshikwa na baby day after day. Wambea sasa tusemeni sisi, mkikandia ndoa nazidisha pishi.
we mama we, we mama we, we mama we, we mama we.
Wambea sasa tusemeni sisi, mkikandia ndoa nazidisha pishi. Followers ni wengi, baby usongeze fans.
Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, najua nimependa yani mpaka basi, yeah. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah.
Pisi zaidi ya rasi na kutunza ili mradi usigawe pasi.
We mama we,
Anti we ni mrembo klaski, very nice. Nikihiti baada hiti kwako nakupa nafasi.
we mama we,
Akia Mungu sigawe pasi, nipe vitu vitamu kama nanasi.
we mama we,
Kweli yanaga komando, kila mmoja anakaa kwenye kitengo cha msingi, tuwe na malengo, si unajua wendo thamani ya pendo.
we mama we, we mama we.
Wajinga kelele, niacheni na monte monte, penzi lisonge mbele. Hili ndo penzi loze, penzi lozaise. Niacheni na monte monte, penzi lisonge mbele. Hili ndo penzi loze, penzi lozaise. Niacheni na monte monte, penzi lisonge mbele. Kupenda napenda ila nogopa marazi. Nataka dadangu aitwe shangazi. Nimekuwa nataka kuitwa mzazi. So skendo kwa paparazi.
Chap chap yo.
Nimekupa nafsi, naomba unipokee na unipe nafasi, usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi.
Chap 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 yo. Chap chap.
Nimekupa nafsi, naomba unipokee na unipe nafasi, usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi.
Chap chap chap. Chap. Aha.
Yo.
Bana, Harmorapa huwezi kuamini mwanangu mundani kaja na bebe ya maana. Yaani kama I say hemu ndugu mpiga picha tusaidie kwanza tuposti kinachoendelea humu ndani. Point ya msingi ni kwamba tupo kwenye Planet Bongo mpaka 10 kamili za alasiri. Umesikiliza pia ngoma ya Harmorapa, usinipe pasi, usigawe pasi.
Yeah. Usigawe pasi. Yeah.
Yani ile so kila mtu unamsogezea tu.
Sio kila mtu Sio kweli.
So kweli na usifanye hivyo.
Usiwe dhaifu kama umeme wa luku. Sio mimi naenda mission na wewe unapita huku.
Kwanza.
Wapi na wapi hatutofika. Maisha gani baby?
Alafu wanangu, hilo bebe linaloimbiwa hiyo mistari mnaliona au mnalisikia tu kwamba Jejara naye anajidai litapanda sasa hivi, ila sio mbaya. Nancy, umeelewa sana mistari ya Harmorapa kwenye hii ngoma yake. Kukwambia usigawe pasi.
Umeelewa?
Mstari gani unaupenda sana hapo ambao uliona da sasa yani?
Mstari nioelewa ni ule anaosema usigawe pasi. Kwanza ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba usigawe pasi, yani usijisogeze sogeze kwa watu wengine, baki naye tu yeye peke yake, kwa sababu ukijisogeza kwa watu wengine leo kesho, leo kesho, hamtafika malengo yenu pengine.
Yeah. Yeah, kweli. Na mwenyewe utamvumilia mpaka hapo utakapona sasa huyu kanishindwa tabia huyu. Usipasta ushamzidi ama anipishe sasa. Eh bana, Harmorapa. Mimi naona time yetu imekwenda sana mwanangu.
Oi, oi.
Big up sana kwa kuja kwenye show pia. Kwa sababu tuna Ambwene Yesaya unaambia nini wanao, ila kuna maswali kama kadhaa hivi.
Oh, sijali.
Inabidi kama tucheki na maswali ya raia alafu tuone wanatuambia nini pia wananchi. Kwa haraka sana. Ni mengi sana, ni mengi sana. Toto toto mmeliona? Mbona nyinyi bwana nyinyi? Ewa, uongo eti toto toto mmeliona au ndio hiyo mnaamshana mimi tu. Kama WCB wakisema wanahitaji kufanya kazi na wewe itakuwaje?
Yeah, kama WCB akisema nataka kazi na mimi, kiufupi kwamba sihitaji, yani kwamba hamna, kwa sababu mimi mwenyewe pia na bosi wangu na meneja wangu Irene Msabuka ananisimamia vizuri tu.
Wewe utaki kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Yeah. Hapana, hapana.
WCB, WCB.
Yeah, kweli. Hata kama WCB.
Sasa kwa nini unawakataa nao wakati pale kuna mshikaji wako umefanana naye anaitwa Harmonize?
Hamna. Ya, kufanana sio tatizo unajua.
Tatizo nini eh?
Kwa hivyo mimi mwenyewe na management yangu najua nitosheleza yani. Yeah.
Swali lako hilo, unadhani kwa nini wasanii kama nyinyi upcoming mshatoboa tu mnawasahau ndugu zenu?
Yeah. Ah, hiyo ipo kweli inasemekana, lakini mimi binafsi sidhani kama labda ndugu yangu utakuja kumsahau au mshikaji wa karibu unajua.
Yeah.
Sema sometimes inachangia mdongo unakuwa uko busy yani. Unaona eh?
Yeah.
Lakini sio kama unamsahau yani. Huwezi kumsahau ndugu yako yani.
Unamuona Yesaya,
Yeah, mbwene.
Wagwan.
mmoja kati ya vijana ambao walianza from the scratch to the nini sijui to the top ya nini huko. Sasa hivi kama mwekezaji mkubwa sana, unadhani unaweza kufika katika dreams ambazo wamefika kaka zako kama kina AY by the way?
Yeah, yeah, inawezekana unajua.
Anaweza akafika na kanzidi vile vile.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Yeah.
Sawa, haina noma mwanangu. Big up sana. Karibu sana maana naona time yetu imekatika kabisa.
Da, asante sana.
Brother, una lolote la kumwambia kijana HAMORAPA huyu?
Aha.
Una lolote la kumwambia mmoja kati ya up and coming ambao wapo sasa hivi anafananishwa sana na Harmonize? I think umezisikia story zake.
Okay, no. Hii ni kwa ujumbe kwake yeye au na kijana yote ambaye ana ndoto, unajua.
Yeah.
La msingi ni kuwa focus na kitu ambacho unachokiota kila siku, na kila ndoto inawezekana kuwa ukweli.
Yeah.
Unaona, ni jinsi ambavyo unaweza kufocus tu na hiyo kitu.
Nice.
La msingi ni kuwa unajifunza kutoka kwa watu mbalimbali kila siku na unajiongeza wewe mwenyewe binafsi. Usiache siku moja ipite bila kujiongeza wewe mwenyewe.
Asante sana. Asante. Bana, brother ndo tayari kashaingia, alafu tunamwacha Harmorapa naye aende zake akapumzike, bibi Nancy naye aende zake akapumzike. Asante sana kwa kuja kwenye show eh.
Asante.
Karibu tena. Najua hapa ni kwako, utakuja tu kila siku, sawa? Eh bana Amwe, mimi leo tumemalizana mwanangu.
Au sio?
Big up sana.
Huyu rafiki yake sana Fido, amwambiaje Fid Q?
Na mwetu unamwambia nini Fid Q? Unamkubali sana.
Fid Q namkubali sana na nahitaji siku ikifika ifanyane collab nini.
Afikisha ujumbe gani sasa?
Afikishe kwamba namtafuta ni, namtafuta ni.
Nasikizaga sana staff, na najua nasikia sasa hivi.
Yeah, of course, tunajua anasikia.
Namtafuta.
AY kaongea kitu cha msingi sana. Fid Q tunadhani tunajua anasikia. Basi haina noma.